Kuwa nawe, lakini Mungu Mwenyezi mapenzi yake ndiyo haya.
Kwaheri
Kwaheri Magufuli,
ya Kenya.
anasema bye bye.
Balozi Daniel.
Si mnaweza imba tena kidogo? Si muimbe tena kidogo?
Lakini Mungu Mwenyezi mapenzi yake ndiyo haya. Lakini Mungu mwenye mapenzi yake ndiyo haya.
Kwaheri.
Kwaheri Magufuli, tungependa kuwa nawe, lakini Mungu Mwenyezi mapenzi yake ndiyo haya. Lakini Mungu mwenye kwaheri Magufuli, tungeyo haya.
Kenya yetu tunalia, wamama wote tunalia Kenya.
Tunasema bye bye.
Kwaheri.
Kwaheri, kwaheri Magufuli, ni Mungu Mwenyezi, mapenzi yake ndiyo haya.
Kwaheri.
Lakini Mungu Mwenyezi, mapenzi yake. Kwaheri Magufuli, kwaheri Magufuli, tungependa kuwa nawe, lakini Mungu Mwenyezi, mapenzi yake ndiyo haya. Lakini Mungu Mwenyezi, mapenzi yake.
Ndugu zangu ambao tunaishi nao hapa Kenya ambao ni wa Tanzania, mimi nikiwa mmoja wao mwenye asili ya Kitanzania, ninazidi kuwatia moyo wasione kuwa tumempoteza Rais Pombe Magufuli, lakini tujue kuwa yuko Mungu na tuamini kuwa Mama Samia atatuongoza na viongozi wote wa Afrika Mashariki ni viongozi wetu. Tushirikiane nao na tuishi na ndugu zetu wa Afrika Mashariki kama wamoja, pasi kuangalia mipaka au nchi tunazotoka. Langu ni kutoa rambirambi za dhati kwa jamii, marafiki na ndugu zetu wa Tanzania kwa kumpoteza rais wao John Pombe Magufuli. Kwa ukweli wamepoteza na tunamwomba Mwenyezi Mungu awatie nguvu wakati huu wa msiba mzito nchini mwao. Pia ningependa kuwashukuru wa Tanzania kwa kumkubali Mama Samia Suluhu kama kiongozi wao, na pia tunashukuru jamii ya Tanzania kwa kumpa mama kipaumbele hasa katika Afrika Mashariki. Tunahisi wamama kukwezwa na tunamtia moyo mama yetu aendelee kuongoza nchi ile na jamii ya Afrika Mashariki kwa upendo na umoja. Nimefaidika kwa njia nyingi za biashara kutoka kule Tanzania. Kwanza, tunapochukua bidhaa kutoka Tanzania kuleta huku, tunachukua kwa bei rahisi, tukija kuuza huku tunapata faida nzuri na tunajiinua kimaisha.
Tulivyopata hii salamu kwamba hizi habari kwamba John Magufuli ametuacha, tulisikitika kwa sababu alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa akitutia moyo haswa hata sisi huku Kenya, kwa kuwa zile kazi zake alizokuwa akifanya. Kuna vitu alikuwa akifanya pale ambapo litufanya sisi watu ambao wako chini zaidi tuonekane watu wa busara. Kwa sababu gani? Kuna watu ambao waliwafuta kazi waliokuwa wakizembea ndani ya kazi, na pia yule ambao ni mwananchi yuko chini alimtambua. Hilo basi lilitufanya sisi kama Wakenya kuona kwamba kuna rais ambaye anajali mwananchi wa chini kabisa. Ni kwamba tuna imani sana na Mama Samia, kwa sababu ningewaomba wana Tanzania pia wawe na imani na mama yule, kwa kuwa sisi husema kwamba mama ni kioo cha jamii, Na atakwenda kuwa katika kiongozi bora ama atawaongoza kulingana na wanavyotaka kama alivyokuwa marehemu akitaka kuwapeleka hatua ile kwa anataka Watanzania. So tuwe na imani na Mama Samia. Kwa uongozi wa Mama Samia utakuwa sawasawa na uongozi wa John Magufuli marehemu. Ule katika uongozi wake marehemu ni uongozi wa kuigwa haswa kwa watu wa Afrika. Nikizingatia haswa Kenya, ingekuwa vizuri zaidi wakawa wangeiga ile kazi aliofanya Magufuli ama uongozi aliokuwa nao Magufuli katika uhai wake. Kabisa sisi kama wamama wa mashinani haswa ndani ya Malindi tungepewa hiyo nafasi ya kuenda kule ili tukashirikiane na wamama mwenzetu kwenda katika hiyo shughuli ya Magufuli, ingekuwa vizuri zaidi. Kwa kuwa tungekuwa tumepewa na tupate hiyo nafasi, ingekuwa ni vizuri zaidi kama wamama, kwa sababu mama mwenzetu ndio kiongozi, angetutafuta pia sisi akatuita karibu, ingekuwa vyema zaidi, kwa kuwa sisi tunampongeza na pia ametuonyesha mfano mzuri zaidi katika uongozi wake. Hata kama alipokuwa yeye ni deputy president na sasa amekuwa president, ametutia moyo sana. Ingekuwa vizuri zaidi pia tungeenda huko tukapatiwa nafasi, Rais Uhuru atuchukue tu aseme wale wamama wa mashinani ndani ya Malindi basi waende wajumuike na Tanzania, tungeshukuru ili tukaende tukaomboleze. Kwa rais mimi nitasema ile ninio yake aliotoa juzi kwamba rais anampongeza kwa kuwa hakuchukua mikopo, alifanya jambo zuri. Kwa sababu sisi rais wetu alichukua mikopo, basi na bado ugonjwa ukalipo na hali ya uchumi imezidi kuzorota, tuko chini kabisa. Ingekuwa vyema, naona Uhuru alifikiria kwa ndani na kaona angefata ushauri kama ule, hatungefikia hapa mahali tuko sahihi. Kwa sababu kusema kweli, katika Afrika nasema tumepoteza kiongozi ambaye ni Magufuli. So ningeomba Uhuru pia angekuwa na mwigo wa rais marehemu Magufuli.